Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Vanny Boy! He's in the damn house and recording the new track tonight. And we can't wait to drop that song. Vanny Boy, happy Independence, my nigga.
Yo, we here. Happy Independence, Platinum.
Yo, lava.
Happy Independence, everybody.
With a so now.
Hii ni habari njema ambayo imeweza kutanda katika kurasa za Instagram ambapo WCB yani Wasafi, lakini kwa ujumla kabisa ni Diamond Platnumz na Rayvanny, ambapo taarifa ambayo tumeipata hivi punde ni kutoka katika Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA, ambapo limeweza kutoa taarifa kuwa leo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019 limeweza kuwafungulia wasanii ambao ni Diamond Platnumz na Rayvanny ambao tunajua kabisa walikifanya kitu gani kwenye wimbo wao ambao unaenda kwa jina la Mwanza, lakini almaarufu kama Nyegezi. Sasa lilikuwa limewafungia kuto kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi ambacho kilikuwa hakifahamiki kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza hilo limeweza pia kuwafungulia WCB kuendelea na tamasha la Wasafi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2018. Baraza limefikia maamuzi hayo baada ya kupokea maombi kadha ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii ambao ni Diamond Platnumz na Rayvanny ambao waliposti clip yao ile wakiomba radhi kwa BASATA la Tanzania. Hivyo pia na Wasafi Company Limited ambao ni WCB, wao pia waliomba radhi baraza hilo la taifa la sanaa. Sasa BASATA imeweza kuwafungulia tamasha lao la Wasafi Festival na suni tunaona kabisa tamasha hilo limeweza kuendelea. Sasa dondosha komenti yako hapo chini utuambie we una maoni gani kuhusiana na uamuzi huu wa BASATA. Asante.
Vanny Boy! He's in the damn house and recording the new track tonight. And we can't wait to drop that song. Vanny Boy, happy Independence, my nigga.
Yo, we here. Happy Independence, Platinum.
Yo, lava.
Happy Independence, everybody.
With a so now.